Ya Yesu Kristo. Isaya 35 mstari wa 10, neno la Mungu linasema, na hao waliokombolewa na Bwana watarudi Sayuni wakiimba, na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao, nao watapata kicheko na furaha, huzuni za kuugua zitakimbia. Haleluya! Watakuwa na furaha, furaha ya milele yote. Nataka nikuonyeshe uone umuhimu wa uimbaji. Uimbaji unaimba hapa duniani tu, si hapa, hapana. Mpaka wapi? Mbinguni. Muziki ni lugha ya kiulimwengu inayozungumza na hisia za mtu yeyote. Lugha hii inaeleweka na msikilizaji yeyote anayesikia. Katika kuimba kuna mgusa mtu fahamu zake, kuna mgusa mtu nafsi, kuna mgusa mtu moyo na akili na mwili kwa ujumla. Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Haijalishi ni lugha gani inayoweza kuimbwa, lakini uimbaji ni lugha inayoweza kueleweka sana. Nguvu ya muziki imeujaza ulimwengu na kupenya katika utamaduni wa kila kabila. Kwa hiyo kila kabila lina uimbaji wake, kila taifa lina uimbaji wake, kila tamaduni zina uimbaji wake. Kwa nini wanafanya hivyo? Kwa sababu uimbaji unatunza kumbukumbu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kabla ya nyaraka kuingia, kabla ya maktaba zingine kuingia, wengi walitumia uimbaji ili kuweka kumbukumbu mbalimbali. Haleluya, watu wa Mungu. Utaona mtumishi wa Mungu Musa kabla ya kifo chake anafundisha taifa la Israeli namna ya kuimba, na katika wimbo wake ule ukiusoma vizuri, anaweka kanuni na sheria ambazo taifa la Israeli huko wanakokwenda wawe wanaimba wakiwakumbusha kizazi kinachofuata. Maana yake wao wanawakumbusha sheria zote ambazo Musa ameziweka. Kwa hiyo uimbaji ni kumbukumbu muhimu sana. Unapoweka kitu katika uimbaji ujue kinaishi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema muimbieni Bwana wimbo mpya. Kumbe Mungu wetu anapenda sana kuimbiwa. Haleluya, watu wa Mungu. Anapenda kuimbiwa kwa sababu katika kuimba kuna sifa, katika kuimba kuna kuabudu. Kwa hiyo katika kuimba, kusifu na kuabudu, ndugu zangu wapendwa, hebu tuimbe katika roho na kweli. Mistari hii inaonyesha namna ambavyo uimbaji una nguvu katika ibada. Na ukiimba katika roho na kweli, ibada yenyewe inakuwa na upako. Inakuwa kunafanyika vitu vya ajabu katika ibada kama tunaimba katika roho na kweli. Sasa hapa makuhani walisahau hata huduma zao, maana yake wingu la upako lilishuka, si ndio? Na wao wakaanza kububujika. Lakini kitu unachokiona hapa, hata makuhani wengine walipiga hizo panda, si unaona? Walipiga vinanda na nini, wote wakaingia katika kuimba. Neno la Mungu linasema waliimba sauti moja.